Diva the Bawse ni mtangazaji wa Clouds FM, ni mmoja kati ya watangazaji wa kike wenye wasikilizaji wengi zaidi, lakini pia ni mtangazaji mwenye followers kuliko mtangazaji yoyote wa kike Tanzania kupitia mtandao wa Instagram. Jina lake halisi kabisa ni Loveness Malinzi ama Upendo Malinzi, lakini sasa hivi jina la Diva ni kama limechukua nafasi kubwa zaidi na mashabiki zake wengi wanamfahamu zaidi kwa jina la Diva. Diva ni mtangazaji ambaye amekuwa ni controversy tuseme, yani ni mtangazaji ambaye of course siku zote amekuwa akitumia Instagram account yake ambayo ina followers zaidi ya milioni 2.5 katika kuposti vitu ambavyo wakati mwingine vimekuwa vikichanganya mashabiki ama wakati mwingine vimekuwa vikichanganya watu. Sawa, ni mtu ambaye amekuwa akipenda sana stunt ama akipenda sana kuzungumziwa, yani anataka labda pengine yani kila siku awe na kitu ambacho kitamfanya azungumziwe. Ni mmoja kati ya watangazaji ambao wamekuwa katika game sasa hivi kwa miaka kama 10 tayari, na ni mmoja kati ya watangazaji ambaye ana mashabiki wengi sana, yani tofauti na kazi yake ya utangazaji kwenye radio, lakini pia tu labda lifestyle yake pamoja na namna ambavyo amekuwa akiendesha mambo yake, hiyo imekuwa ikimletea mashabiki wengi kwelikweli. Kikubwa ambacho sasa hivi kina trend kupitia akaunti yake ya Instagram yenye followers zaidi ya milioni 2.5 ni tuzo za muziki ambazo yeye anaziita Diva Music Awards 2019. Sawa, nataka nizungumzie hii kidogo halafu nikwambie mawazo yangu ama maoni yangu mimi, si ndio, kama Showtime Updates. Amekuwa na categories kama 10, lakini baadhi ya categories ambazo Diva amekuwa ambazo ameshaziposti so far ni Best Producer of the Year, si ndio, ambapo hapa ndani kamuingiza Bin Laden kutoka Tongwe Records, kamuingiza Abbah Process, kamuingiza S2 Keys, kamuingiza Moko Genius pamoja na Ebidadi. Lakini pia ana categories zingine kama mwanamuziki bora wa kike kwa mwaka 2019 ambako amemuingiza Nandy, Ruby, Shishi, Isha Mashauzi, Vanessa Mdee, Karen, Rosa Ree, Winnie, Lulu Diva, Lina pamoja na Rachel. Na utagundua kitu hapa ni kwamba idadi ya watu katika kategori haifanani. Kuna kategori nyingine inakuwa na watu wengi zaidi, kuna kategori nyingine inakuwa na watu wachache zaidi. Kategori nyingine ni pamoja na kategori ya msanii bora YouTube Digital Way, yani msanii ambaye amefanya vizuri zaidi kupitia mitandao. Hapa amemweka Alikiba, Harmonize, Nandy, Vanessa Mdee pamoja na Roma. Moja kati ya kategori ambazo zimeleta controversy sana. Tutarudi kuizungumzia hiyo, lakini kategori nyingine ambayo amepata nafasi ya kuiposti pia kupitia akaunti yake ya Instagram ni wimbo bora wa hip hop, na ametaja nyimbo takriban 10. Nisikilize kwa makini. Ameitaja Hatutaki Kesi ya Mr Blue Baisa, ametaja Mungu Anakuona ya Nay wa Mitego, ametaja Nikagongea Baddest 47, ametaja Kijiwe Nongwa ya Rostam na Nay, ametaja Jajimento ya Young Dar es Salaam Young Dee, ametaja Freestyle ya Young Lunya, ametaja Mchele ya Joh Makini pamoja na Young Lunya, ametaja Watoto ya Country Boy pamoja na Harmonize, ametaja pia Moto ya Lunya pamoja na Wewe We Endelea Tu ya Mwana FA. Kategori nyingine ni wimbo bora wa kushirikiana, yani best collab. Ametaja Kijiwe Nongwa ya Rostam ambao wamemweka Nay wa Mitego. Ameitaja Bugana ya Nandy na Billnass, Amini ya Billnass akiwa amefanya na Nandy, lakini pia ameitaja Kelele ya Ruby na Kusah. Ameitaja pia Gubu ya Kili pamoja na Ali Kiba. Ameitaja pia Sheri Koko ya Abdu Kiba pamoja na G Nako. Ameitaja ngoma ya Kiza Kinene ya Nandy na Sauti Sol. Ameitaja Haleluya ya Nandy na Willy Paul. Ameitaja Chaku ya Christian Bella na Ali Kiba. Alafu kaitaja pia ngoma ya Ameitaja pia ngoma ya Mimi Mars pamoja na Mwana FA, X Remix pamoja na Yumba ya Harmonize pamoja na Darasa. Kwenye kategori nyingine ya msanii mwenye mvuto na mwenye six packs, ameandika kabisa msanii mwenye mvuto na mwenye six packs 2019, kamtaja Jux, Abdu Kiba, Ali Kiba, Harmonize pamoja na Nay wa Mitego. Kategori nyingine ni wimbo bora wa mwaka, Mbio ya Ali Kiba, Raha ya Marioo, Kiza Kinene ya Nandy, Uno ya Harmonize pamoja na Moyo ya Vanessa Mdee. Msanii bora kwa mwaka 2019 kamtaja Ali Kiba, Nay wa Mitego, Harmonize, Nandy pamoja na Marioo pamoja Na kategori zingine ambazo bado hajapata nafasi ya kuzipandisha kwenye Instagram account yake. Controversy inakuja wapi? Controversy inakuja pale ambapo ukijaribu kutazama kwenye kategori zote ambazo ameshazitaja so far, hakuna msanii wa WCB wala Diamond Platnumz. Na nadhani kwa mtu ambaye anaelewa kitu gani hasa ambacho kinaendelea sasa hivi katika entertainment industry kwa Tanzania, hawezi kushangaa hata kidogo, kwa sababu Diva amekuwa ni mmoja kati ya watangazaji wa Clouds ambao wamekuwa wakipigania brand ya Clouds kwa namna yoyote ile, yani kuhakikisha brand ya Clouds inabaki pale kwa namna yoyote ile. Kama umekuwa mfuatiliaji mkubwa sana katika mitandao, kulikuwa kuna kurushiana kwa maneno juzi kati ya mameneja wa WCB ama mameneja wa Diamond Platnumz pamoja na Diva the Boss kuhusiana na wao kama Wasafi ama Wasafi Media, nini hasa ambacho wanakifanya kwenye burudani, na wao kama Clouds pia Diva akiwemo ndani, si ndio? Ni vitu gani ambavyo wamevifanya ama vitu gani ambavyo wanaendelea kuvifanya katika upande wa burudani. Kwa hiyo ukijaribu kucheki kwenye comments za hizi category zote ambazo Diva amezipanga na kuzipandisha kwenye IG account yake, kumekuwa kuna comments za aina mbili. Kumekuwa kuna comment za kuunga mkono hiki ambacho Diva anakifanya, lakini pia kumekuwa kuna comment za kumtukana, kumshushua, lakini pia comments za kumuuliza kwa nini kaamua kufanya hivi bila kumweka msanii ambaye wao wanadhani ndio namba moja, msanii ambaye hawezi kukosa kwenye kategori zote hizo, ama wasanii ambao hawawezi kukosa kwenye kategori zote hizo, nikiwa na maana wasanii wa WCB Wasafi, si ndio? Kwa kuna watu wamemuuliza mbona hatumuoni Mondi, mbona hatumuoni Diamond, au mbona hatumuoni Mbosso, mbona hatumuoni Lavalava, mbona hatumuoni Rayvanny, pamoja na issue kama hizo. Na uzuri ni kwamba pia Diva ana take time yake. Ukijaribu kucheki katika comment za kila post ambayo ameipandisha kuhusiana na hiki kitu ambacho yeye amekiita Diva Music Awards mwaka 2019, utagundua kwamba comment nyingi amekuwa akizijibu. Wale ambao wamekuwa wakimtukana pia amekuwa akiwajibu pia. Kuna wengine ambao amekuwa akiwajibu vizuri na kuna wengine ambao pia amekuwa akiwajibu vibaya, si ndio? Sasa ukiniuliza mimi binafsi maoni yangu, nitakwambia kitu ambacho Diva anakifanya ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri kwa sababu kwa nchi kama Tanzania, kwa namna ambavyo muziki wetu umekuwa, kwa namna ambavyo muziki wetu umekwenda mbali, wakati mwingine kwa sisi wadau wa muziki tumekuwa hata tukiona aibu kuambia watu wengine ama wadau wengine wa muziki kutoka nchi zingine kwamba pamoja na kukua kwa muziki wetu hapa Tanzania, lakini tumekuwa hatuna tuzo zozote za maana. Tuzo ambazo tulikuwa nazo ni zile za KTMA, kwa maana ya Kilimanjaro Tanzania Music Awards, ambazo sasa hivi ni mwaka kama watatu hazijafanyika, na imekuwa ni tatizo kubwa kwelikweli. Wasanii wamekuwa wakifanya kazi kubwa, lakini kumekuwa hakuna platform ya kurecognize kazi yao ama ya kuwapongeza. Kwa muda mrefu sasa kumekuwa hakuna hiyo platform, na ni platform ambayo ukijaribu kutazama kimuziki ni platform muhimu sana. Ukijaribu kutazama kwa nchi zingine za Afrika Mashariki kama Kenya na Uganda, wamekuwa na tuzo nyingi kubwa ambazo hata msanii anapokuwa anafanya kazi yake ya muziki anakuwa anajua kabisa kwamba kuna kitu anakitazama ama kuna kitu anakishindania, kuna kitu cha kumfanya, kumotivate, kumfanya afanye zaidi, afanye zaidi, afanye zaidi, tofauti na ambavyo iko Tanzania. Kwa hiyo nadhani pengine uhaba wa tuzo hizo umepelekea sasa kutengeneza mazingira kama haya ya mtu mmoja tu, labda pengine kwa sababu ana platform ambayo kidogo ni kubwa kupitia Instagram, ameamua kufanya hivi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu pia wengine wamesupport hiki ambacho Loveness Love Diva anakifanya, na kuna wengine wanadhani pengine sio sawa. Wale ambao wanadhani sio sawa katika zile comments ambazo nyingi nimejaribu kuzipitia na kuzisoma, ni wale ambao wanadhani pengine Diva anajaribu kutengeneza wasanii wake, ama Diva anajaribu kutengeneza namna ya kuweza kumfanya msanii anayempenda yeye ama msanii ambaye labda pengine yeye anaona anafaa kumweka pale na wengine kuwadidimiza ama kuwaweka chini, pamoja na issue ambazo zinataka kufanana na hizo. Sisi kama wadau wa muziki Tanzania tunahitaji kuwa na tuzo kubwa na sio moja, zaidi ya moja, ambazo zitamotivate ama zitawafanya wasanii wasilale, waandike ngoma kali, waende studio, warekodi ngoma kali, wafanye video kali, Pamoja na ishu kama hizo. Endelea kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike YouTube account hii ya Showtime Updates. Nitarejea hapa muda sio mrefu. Asante.